Yes, thank you so much ladies and gentlemen. Kama kawa mnajua kwa majina naitwa Vitu Shan ama Vincenzo ukipenda. Na leo tuko ndani ya B Media FM. Yeah, mchongo moja kali sana Kinyamwezi tena zaidi. Tuko na jamaa fulani mkali sana. Hapa tunakuja kupiga gumzo moja noma sana. Na msanii ambaye mnamjua, msanii mnamenzi, msanii amefanya kazi nyingi sana kubwa sana. Yo, is vipi my guy?
Ah, poa sana poa.
Ni aje lakini?
Salama nashukuru God.
Uko fiti?
Uko poa sana.
Yes. So, kwa majina unaitwa nani? Unaweza kutueleza kwa wale ambao wanatusikiza, labda wangependa kujua unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa RIGAN SARKOZI aka Mwana wa Nzambe Leshaka Doza.
Nice one.
Yeah.
Nice one. Wewe ni msanii ambaye unatoka area gani, eneo gani sana sana?
Okay, mimi ni msanii kutoka Kenya.
Kutoka Kenya.
Lakini ni mzaliwa wa Kongo, nimelelewa Kenya.
Nice one.
Nimekuja Kenya nikiwa na miaka 12. Yes, mpaka leo.
Wewe ni msanii ambaye umefanya kazi nyingi kubwa sana. Na behind the scene kuna watu wangependa kujua kwamba huyu msanii ambaye amefanya vitu nyingi sana behind the scene, huyu ni msanii mgani huyu? So leo tumeweza kupatana na wewe ili tuweze kupiga gumzo moja mbili tatu. Na sana sana kuna story fulani ambayo tungependa kuanza nayo hivi. Tungependa kwanza utuelezee ulianza mziki lini?
Okay, mi nilianza muziki 1994 hapo, 1995 4, alafu nikakuja serious 9, 9, 9, 1997 ndo after vita ya Rwanda ile ndo nikaanza kuingia kwa muziki 94, alafu 97 ndo nikaingia sasa officially hapo Congo.
We 1997. Aha. Okay.
Yes.
So umepiga mziki Kenya alafu kaenda Congo kisha ukarudi Kenya tena.
Alafu kwanza before nianze nilikuwa naimba kanisani, kutoka kanisani nikaenda shule, nilifundishwa na ma fathers wa Catholics.
Balaa sana.
Nilienda shule kabisa ya muziki.
So Riga Sarkozy, Sarkozy ama Sarkozy?
Both Sarkozy, depend on your pronunciation.
Kulingana na ile pronunciation yako.
Yeah.
So wewe ni msanii wa gospel ama ni msanii wa secular?
Mimi ni msanii wa gospel.
Wewe ni msanii wa
Na yeah, mimi ni msanii wa gospel, siimbe secular lakini naandikaga secular.
uandika secular.
Naandika, naweza andikia kwa maana pia nauzaga mziki, nauzia watu wasanii wengi sana. I think wasanii 99% ya wasanii wote wa Kenya hakuna mtu hajapita kwa mikono yangu.
Wow, awesome, awesome.
99.
Mimi nilikuja hapa nikashangaa mwanzo tupiga gumzo. Ukaniambia kwamba wewe ni msanii ambaye umekaa kwa industry kwa muda mrefu sana. Nikashangaa.
Yes.
Kwa sababu ukionekana muonekano wako msanii mchanga, msanii
Hii ni mwele tu baraka Mungu amenibariki, lakini I'm too old enough than even more than my body. It's just a blessing of God.
balaa sana. Ni baraka ya Mungu.
Yes.
So ni wasanii kama wagani ambao kwa maana tumejua kuna wasanii wengi sana ambaye umeweza kushikilia mkono na kuleta kwa industry, na tungependa tu siku ya leo uweze kutuambia wasanii kama watano tu hivi ambaye ulishikilia mkono wakakuja kwa.
Si kushikilia mkono, mimi ni mwalimu.
Huyu ni mwalimu.
Si mwalimu ashikiliangi mtu mkono, anakufunza.
Mwalimu anakufunza
Si hakuna kushikiliana mkono. Mimi nafunza.
kabisa.
Mimi nimefunza watu wengi sana.
Kwa darasa lako ni msanii kama gani ambaye amepitia mkono yako?
Wengi, wengi.
Tunaweza taja kama watano tu hivi.
Tunaanza na Sauti Sol Group, tunaenda Pilipili, Peter Gatonye, tunaenda French Boy, tunaenda Otile Brown, tunaenda Jovial, tunaenda Masauti, tunaenda Aslay, tunaenda Mario.
Sauti Sol. Awesome. Balaza. Bala. Twende polepole tu. Ehe. Mario.
Mario.
Yes, Mario wa Tanzania.
Yes, Aslay.
Great.
Yes.
Aslay.
Unachukua hapa kwetu Kenya Masauti, nishamuongea.
Yes.
Gloria nani Eunice Njeri.
Eunice Njeri.
Eunice Njeri nilikuwa na ni kazi tumefanya.
Yes.
Daddy Owen.
Daddy Owen.
Daddy Owen, nani mwingine, nani watu wako wengi, wasanii I think ako, au nani Esther.
Ehe. Wasanii kibao sana. Wasanii. Esther Wahome.
Esther, no, Esther Akothee.
Esther Akothee. Oh, great.
Mimi ndo nimemleta Nairobi.
What do you mean?
Mimi ndo nilimtoa Mombasa, nyimbo zake zilimtoa, mimi ndo nimeandika.
Great, great.
Yes, yeah.
So umechangia sana katika ulingo wa industry yetu.
Yaani acha nikwambie sanaa yetu ya Kenya.
Sanaa yetu ya Kenya.
Unaona watu kote kina KRG au kina Arrow Bwoy.
Yes. Yes.
Mimi ni mzee wao.
Nikuulize aje ndugu yangu, mbona hawataji wataji mwalimu?
Sasa unajua hata rais wetu Ruto hajawahi taja mwalimu wake mwalimu mfunzo, so there is no need. The payment is on kwa Mungu.
No, Rais Ruto alisema kwamba Raila amemshikilia mkono na amemfunza vitu vingi sana.
Sasa unajua yeye amemshikilia, lakini mimi ni mwalimu. Unajua kuna kushikilia, lakini yeye haja mention mwalimu.
Alimfunza pia. Yes.
Mimi ni mwalimu. Pia Florence Andenyi ameanza kumfunza akiwa 18 years old.
Yes, yes. Aha.
Nimeanza kumfunza. Alipotoka shuleni kwangu akaenda akatengeneza hit song Kibali.
Nyimbo alimba na Anastasia Mukabwa nikaandika mimi, nyimbo yake Majibu nikaandika, yameimba na dada yangu nani Rose Muhando, mimi ndo nimeandika hii Mipaka ya juzi, nimeandika mimi ile nyimbo ya Otile Brown na Jovial, Masheri hata nafasi naza nayo, mimi ndo nimeandika.
Yes. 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 Otile Brown na Joe Mashe. Noma sana. Sauti ipo.
You understand? Mimi ni mwalimu, unaona?
Sauti ipo mbaya. Kabisa.
Isiyo tu peke yake, pia kwa production pia nimetoa watu, nimetoa pia maproducer.
Nikuulize swali hivi. Mbona wale watu ambao wako behind the scene hawawezi kupewa kipaumbele ama hawawezi kumentioniwa pale kwa zile ma credits pale? Mbona nini inafanya sisi kama wasanii wa Kenya hatuwezi kupea credit? For example kama producer na example pia kama mwalimu. Issue iko wapi?
Sasa unajua industry yetu
Yes.
unajua mimi nimekuwa kwa industry since na kina Teddy Josiah. Yaani nikiongea sasa pale ulikuwa hata hujaelewa vitu zingine.
Wow.
Nimefanya na kina Teddy Josiah, kina Tom wa Ogopa, yaani nimefanya kazi na watu wengi sana for so many years since Calif. You understand? Kina marehemu Isa tangu akiwa mimi nilikuwa kwenye game.
Nini nafanya industry yetu ina stagnate na inakuwa ni kama kuna uchoyo fulani ama kuna kufungia fulani?
Si uchoyo. Si uchoyo.
Ni nini?
Unajua wasanii wote mwenye kama hujamature utakuwa tu na tamaa.
Yes. Utakuwa na tamaa.
Hata mtu mzima kama hujamature, kama as a normal person, if you are not mature utakuwa na tamaa sana.
Watoto wako na tamaa. Kabisa.
Watoto wadogo wako na tamaa sana. Ndio unapata wanafanya mambo ya makiki sasa industry. So mtu akishaanza kumature, na pia ni vizuri mtu usikuwe na tamaa, juu ile tamaa itakufungia.
Yes. Itakufungia.
Itakufungia njia. Mimi utakuja kwangu unilipe yangu ya production, utoke uende, lakini roho yangu haiko happy.
Yes.
So ukitoa hiyo kazi haitaenda popote, maana mimi ndo factory. Unaona?
Yes.
Mimi ndo factory. So hauwezi enda popote.
Yes.
Unaona?
Kuna issue fulani ambayo ina happen hapa kati yako na Daddy Owen. Nini ilifanyika kati yako? Kuna wakati mlikuwa mnafanya kazi pamoja vizuri, tukasikia tu pap, Sarkozy hatumuoni tena.
Si kufanya kazi pamoja. Daddy Owen ni my brother. Unajua mimi sinanga rafiki kwa maisha.
Okay.
Mwanaume ukishakomaa, you don't need a friend. You need a brother. You need God, wife. Once you have a wife, you have a family. You understand?
Kabisa.
And the people that will stand there as your brother, and they show the real love, and they mean, not even the love, they care.
Yes.
You know, love is normal. Even a dog can be in love with you. The care is the master key of everything.
The care.
Even if God doesn't love us, God cares.
Wow.
You understand?
Wow.
Even nowadays, even the relationship, even everything is not taking time when we start doing the process, because so many people are focusing on love, and love is something for a short time.
Yes.
And love is always on bed, not outside here. The one that make the relationship to move, it's care.
Yes.
You understand?
Care.
Yes, yeah.
So unapata watu hawana hiyo care sana katika industry.
They don't have a care.
Nini inaua industry yetu ya Kenya?
Kitu nao industry ni ile tamaa nilikwambia, na pia kitu ingine maproducer hawataki kujiweka na nafasi yao.
Okay.
Unaona? Na ile tamaa ya wasanii na maproducer pia nao tamaa. Mtu ni producer, let me tell you, unaweza kuwa producer but you are not a sound engineer, you understand?
Yes.
It's sound engineering, it's another sound, it's another thing. Ni kitu ingine tofauti sana.
Yeah. Sasa wewe sio producer. Wewe ni sound engineer. Unaweza wewe ni pro sound.
No, mimi ni producer. Mimi ni pro sound engineer.
Wow.
The word pro, it carries, it goes with producer. You understand?
Oh, great, great, great.
The word, the pro, P-R-O, pro, it's producer.
Yes.
And now you combine all of it, it's pro sound engineer.
Pro sound engineer.
I can produce and I can make the sound. You understand?
Wow. As a whole.
That's why some Tanzania wanatushinda. Na Tanzania wazidi Kenya muziki. Tanzania wajui muziki kuliko Kenya. Because mimi nakumbuka miaka zimepita, Tanzania walikuwa wana enjoy muziki ya Kenya.
Ah, yes. Yes, of course.
You understand? So nakwambia mimi ukiniambia Tanzania inazidi Kenya muziki, mimi nitakushangaa because nimekuwa hapa.
That is true. That is true. Ehe.
Na mimi nimesoma muziki, siku sifanye kwa ufahamu.
Yes.
Nilisoma muziki. So na understand pia Tanzania pale nimework na watu wengi. Nimework na Khadija Kopa, Mama Zuchu.
Tupe. Yes. Khadija Kopa.
Yes, nimework na Mkubwa Fella, lakini tunatumikaga na Mkubwa Fella wa Wasafi, natumikaga na yeye mambo ya manage, ya kuongea mambo ya wasanii, kuandika muziki, kunature wasanii.
Aslay.
Aslay pia, Christian Bella, kina Aba, Moko, Kapipo, wao wanasafirigi naenda huko.
Nice, nice. Wow. Shida ya industry yetu ya Kenya, mbona Tanzania ikakuja ikakuwa kubwa kushinda Kenya?
Sasa Tanzania walikubali, kila mtu alikubali kusimama kwa nafasi yake. Wewe kama unajua kupiga tu taka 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 ukabaki hapo.
Piga hiyo.
Wewe unakuja tu hapo kwa muziki, unapata Tanzania ngoma moja iko na mikono 10. Kuna mtu anakuja anasema tu kaka kaka, kwa sababu ni mkali kwa hiyo peke yake.
Hiyo peke yake. Nice.
Unaona sasa Kenya imetuua tamaa, mtu hataki kukubali position kwenye yuko. Unaona? Mtu hataki kukubali. Alafu na vijana wengi unapata pia vijana wasanii wanaingia kwa safari yenyewe hawana explanation.
Ah, okay.
So wanaichukua kama biashara ya sukuma wiki. That's unapata wasanii kila siku wanakufa masikini, wanaomba kwenye social media.
Yes.
Unajua kwa sababu hakupata explanation ya ile kitu wanafanya. Hawa vijana ni vizuri wanakuwa wanatafuta wakongwe, watu kama sisi wanaongea, because me I'm a legend.
Kwa industry.
Not even as mimi nimepeleka muziki wa Kenya mbali. Kina marehemu Papa Dennis tumeenda Mafrima, I have been nominated Afrima Award 2015, nimekuwa nominated Afrima na Papa Dennis nifanya song Olalo.
Wow. Yes. Kenya tufanye nini?
Kenya, kitu ya kwanza wasanii wajifunze kwanza, wasirukeruke because Kenya tuko na muziki.
Wasanii. Yes.
Tuko na muziki. Mimi nakwambia watu Kenya tuko na talent kuliko Tanzania, trust you me.
Watu wanaimba. Yes.
Acha nikwambie, kitambo kina Francola kutoka Kongo walikuwa wanakuja perform Kenya, na Tanzania hakuna watu wanaenda kule kwa sababu Tanzania walikuwa hawajui muziki.
Yes.
Unaona? Tanzania kuchanuka 100% wamechanuka 2000. Sijui kwa unanielewa. Na TV pia imekuja nyuma. Kama 1995, kama 1994 ndo TV imekuja Tanzania.
Yes.
So hapa Kenya tayari ilikuwa ina move. Kenya ilikuwa Europe ya Africa.
Wow.
You understand?
Wow.
Yes. That's unapata mpaka leo hata. So wasanii lazima tujifunze, tuingie kwa vitu na tuulize, tafuta watu. Si lazima unitafute mimi. Tafuta watu, tunatafuta wako, watafute, si lazima mimi.
Kuna watu wamekuwa kwa industry.
Wakwambie vizuri the real thing to do. Uingie, so uingie kwa safari yenyewe unajua consequences. Watu wasanii wanaingia kwa sanaa pia wajui vitu zina. Hapa kwa hiyo usanii kuna uchawi, kuna mambo ya gay, kuna mambo ya lesbianism. So lazima ukuwe unajua kwenye unaingia na kwenye utasimamia ni wapi. Na pia kitu kingine, unaweza jua muziki but you hauna business mind.
Ah, okay. Wasanii wanaimba lakini business iko poa.
Wako poa, hawana business mind. Lazima pia mtu ukiongea na watu wazima watakusaidia.
Kweli.
Na moja mbili, unajua mtu akikushauria, you don't need to take all of the advice. Advice anakupatia, ile mashauri anakupea, I mean. Unaweza angalia what is nini inakujenga wewe ndio unachukua.
Mheshimiwa, wasanii wadogo nimepiga nao interview wanasema kwamba wasanii wakubwa wafikiwi, wafikiki.
Sasa wasanii wakubwa mwenye afikiki jua ni mjinga.
Ah, okay.
Hiyo nitakwambia ukweli. Kwa sababu ndio unajua kwa nini muziki wetu wa Kenya haiendelee. Hiyo pia nayo inachangia. Mtu akishapanda kidogo anaota mabawa hadi anaenda juu ya ghorofa.
Ah.
So anakuwa ni kama ako kwa space. So unapata hata ukiangalia Kenya hakuna msanii ana hitting 3 years, 5 years, hakuna. Hakuna.
2 years in
Ni 8 years ni mingi. 1 year. 1 year 9 month. Alafu unabaki historia.
Yeah. Unakuwa legend mapema.
You understand? Unakuwa legend mapema. Unaona? Na unajua sasa unapata ni poa kukuwa legend uko kwa movement, si legendary yako ya kuretire.
Yes.
Ni legend kwa duration yako ya kazi.
Yes.
Kama mimi niko legend kwa sababu ya duration.
Duration. Okay.
You understand? I'm a legend because of the duration, not of because of nili. Mimi siwezi kuacha kuimba na ni ngumu mtu anipige kuimba. It's very hard.
Yes, kuna wasanii ambao umeandikia ngoma wengi sana, kina Otile Brown, kina Masauti, kina Sauti Sol. Kuna vile wanarudini kusema kwamba tumeshukuru sana umetufikisha mahali hapa, ile kupongeza tu ama mtu akishaenda meno.
Sasa unajua mimi kwanza naweza kuambia kitu moja.
Yes.
Unajua venye natumikaga na watu, wale watu wote nimekuambia, kama ni wanawake wamekuwa kama sister zangu. Kama ni wanaume wamekuwa kama mabrother, na kumaanisha hiyo brother.
Yes.
So mimi si expect anything kutoka kwao.
Oh.
Unaona? Pia nilikuwa na experience shule yangu ya walimu kuona kama inafanya kazi.
Ah, great, great.
Unaona? Which is ilifanya kazi, so mimi sina shida na mtu yote. Mtu niko naweza kuwa na yeye shida ni yule mtu mwenye alikimbia na pesa yangu. You understand? Kama Akothee alienda na pesa yangu mingi sana.
Ah, balaa sana. Hakulipa.
Hakulipa. Mpaka leo mimi naisemaga hiyo kitu.
Ngoma ngapi?
Ilikuwa kitu kama 200 and something.
Wow.
Unaona?
Umemjaribu kumfikia, kumpigia simu?
Hiyo kitu ililetaga shida kitambo sana na ikaisha. So mimi since unajua venye tulikuwa tunaishi because sidhani kama kuna mtu mwenyewe anaweza kaa aishi na Akothee venye mimi niliishi naye. Na najua kama mpaka leo anakuwa na regret. Unaona?
Na nilimwambiaga usiponilipa wewe muziki utaacha, utakuwa comedian. Na aliacha.
Aliacha.
Ni ngumu, hawezi imba kwa sababu uliharibu. Nikwambia usipo appreciate the factory.
Yes, that is very deep, very deep.
If you don't appreciate the factory, I am telling you, you will go for a minute, for a second, not even for a minute.
Very deep.
You will just do your things for a second, and then from there you disappear. Even God will support the factory to eliminate you.
If you don't appreciate the factory, that is very deep, man. Kwa majina naitwa Bitushano Vincenzo B, na tunapiga gumzo hapa noma sana na msanii mkongwe, msanii naweza sema msanii mkongwe ama legend.
Yeah, mimi ni msanii mkongwe, producer, both because yeah.
Producer. Amekuwa kwa industry na sahi respect kubwa sana kwa RIGAN SARKOZI ambaye anafanya kazi mingi sana. Na tunapiga gumzo hapa ndani ya B Media FM. Kwa majina ni Bitushan unajua ama Vincenzo B. Tukiendelea endelea, mheshimiwa. Uko na lengo la kufungua shule yako ya kuweza kufunza wasanii ama uko na mahali tayari unafunza wasanii wanaweza kuja ama inakuwa namna gani?
Sasa nilikuwa niko tu na shule ya production.
Shule ya production.
Ndio tu niko nayo, nafunza production na sound engineering.
Yes. Great.
Yeah, because unaweza kuwa producer na ujue sound, but una producer.
Yes.
So that's why I was telling me I'm a pro sound engineer.
Yes.
I'm not a producer. I'm a pro sound engineer. Even here in Kenya it's very good also tukikuwa na ma pro sound engineer. Ndio unapata Nigeria, Tanzania wametulemea juu ya hiyo kitu. Lakini when it comes to music, Kenya is better than even Nigeria. Trust you me.
Wow.
Alafu pia Nigeria kuna vitu pia zimeendeza ile industry. Wale watu wanaiba pesa huko kwao wanaiwekeza kwa muziki. Hawakunywi pombe kwenda kwa maklabu kama sisi watu wanafanya hapa, wananunua Lamborghini.
Watu wanawekeza kwa mziki.
Watu wanaiba do, wanawekeza kwa muziki. Izae izaane.
We, that is another one deep.
Hivyo you understand? Sasa unapata hapa Kenya watu hawafanyi hizo vitu zote.
Wafanye hizo vitu zote.
Mtu anaiba pesa ama ako tu na pesa zake mingi, ana wanawake, magari, anaenda fanya accident anakufa.
Ah, wasanii wa Kenya watoki nje.
Wasanii wa Kenya,
Wako tu, mtu amekuwa mkubwa lakini yuko tu Kenya, anazunguka tu mpaka anaishi.
wacha nikwambie, if you don't appreciate the factory, what do you expect?
Tunarudi pale pale. Yes.
What do you expect?
Yes. Yes.
Hata acha kuna acha nikwambie, unajua shetani hata kama ni shetani, kuna vitu pia shetani naye anatumika kama Mungu.
Ah, okay. Okay. Deep.
You understand? Hata kama shetani ni shetani, kuna wakati naye anakuanga sincere na yeye mwenyewe.
Yes. Ah.
Anakwambia wewe hata kama ni mtu wangu. Ndio maana unapata vitu za shetani hazikai. Ikifika kwa reality, reality inakuramba yeye
Anaondoka.
wewe unakufa innocent.
Balaa sana.
No, so if you don't appreciate the factory, hautaenda popote. So wasanii wetu hawawezi enda, na ni ngumu wasanii kutoka msanii aende Kenya.
Hautaenda.
Unaona kama acha kupatia mfano kama mimi natumikaga kwa songs za watu wengi bro, acha nikwambie, uliza maproducer wote hapa Kenya. Natumikaga sana, acha nikwambie ukweli, natumika sana, naandika, naimba, but nanyamaza because mimi sina tamaa. Ile naweza pata kidogo yangu na appreciate, wewe nenda. Ukiniongea sawa, usipoongea mimi I'm okay with that.
Nice one.
You understand?
Tupigie ka vocals kidogo kabla tumalize pale.
So acha niwapee nyimbo watu wanajua sana.
Yes.
Yo zali Mesia moka no na yezalema ose yozali Nzambe ya bolingo, yozali Nzambe ya boboto, yozali Nzambe yo nde obikisa ngolongola nga na pasi. Ozali Nzambe ya bolingo, ozali Nzambe ya boboto, ozali Nzambe yobikisaka e yozali ozali me.
Oh.
Yes, wewe ni Mungu.
Ah.
Yeah.
Balaa sana. So tukuite pro, ile jina ni ulikuwa sawa ni pro sound engineer ama tukuite msanii ama zote?
Pro sound engineer. So me, I'm a multi-talented. I'm a prophet.
Kwa production unaitwa Shagapan.
I'm a producer. Shagapan. Yes.
Kwa sanaa?
RIGAN SARKOZI. Because let me tell you, every name has a spirit.
Ah.
That's why there's some people, they came from Israel, or I don't think, sijakumbuka vizuri. Kuna watu walitoka huku, Mungu Yesu akakuja, wakawabadilisha majina.
Yes. Ah.
So angalia makondakta, kama unaitwa kondakta na wa Kisumu hawajazaliwa na mzazi mmoja, lakini wako na tabia moja. Ile roho ya hiyo kazi ya hiyo jina
Ehe, inatembea pale.
inatembea.
We, balaa.
Big up my brother. Thank you so much. Nimeshukuru sana.
Hata mimi nafurahi.
Kuongea nawe imekuwa baraka sana.
Amen. Hata wewe pia ubarikiwe sana.
Asante, nimejifunza mengi na natumai pia wale wana watch pale na wanasikiza wamejifunza mengi. Thank you so much my people, ladies and gentlemen. Kwa majina naitwa Bitu Shan ama Vincenzo ukipenda. Tuko ndani ya B Media FM 99.9. Thank you and God bless you.
Ciao.
Sarkozy Riga.
Au.
Noma sana.